Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tukutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na video ya kwake Wema Sepetu ambayo imemuonyesha Wema Sepetu akiwa na shabiki yake, shabiki ambaye alikuwa na shauku kweli kweli, alikuwa na hamu, alikuwa very very excited baada ya kuwa amemuona mwanadada Wema Sepetu, na akaenda kuchukua video akapiga naye picha, lakini akatamani kumkisi. Sasa kile kumkisi bado Wema Sepetu akawa amekwepesha mdomo. Wema Sepetu akasema kwamba anataka kunibusu mdomoni, bouncer au bodyguard wake Wema Sepetu akawa amemfukuza, akampiga kikofi kidogo, akawa ameondoka. Sasa kuna watu ambao wamemind kweli kweli, wakasema kwamba ndio maana mimi nikionaga mastaa huwa sitaki shobo nao kabisa. Yaani sisi ndio tunawafanya wawe mastaa. Wanakuambia kwamba sisi ndio tunachanga michango pale ambapo wakipata changamoto yoyote, lakini cha ajabu hawatupi thamani yetu. Kwa kupiga picha mtu umefurahia kumpata mtu ambaye unamshabikia, lakini wao wanaona kama vile unajipendekeza kwao. Sasa Juma Lokole amekuja kupost hiyo video ya kwake Wema Sepetu na huyo shabiki yake. Hebu tuangalie kwanza hiyo video hapo tuje tuone alichokisema Juma Lokole ni nini na watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa. Kama kuangalia Juma Lokole akaja akacheka kweli kweli, akasema kama nimejua kucheka leo jamani, yaani huyu dada amenichekesha sana. Kwa hiyo kama mimi ndo maana hata nikikutanaga na star yeyote namuona kama nyanya mpuzi, wanajikutaga kwani hapo angemkisi shavuni angepungukiwa na kitu gani? Kujikuta tu wakati sote tunakufa. Wale wake mtu aniguse kwenye komenti yangu nitaua. Shobo tu kupiga mswaki. Wasa kwamba Wema mwenyewe anajikuta ni real wakati kachuja huyo dada naye hajitambui tu. Sasa hivi tunamshobokea Diamond ndo habari ya mjini. Hao kina Wema washaga chuja kitambo, hawana tena ushawishi wowote. Wasema sasa huyo security kampiga nini kibao mwenzie? Kampigia nini kibao mwenzie? Wanasema kwamba sijawahi kupata likes 10. Wanasema kwamba kielele tu kuswaki jamani, au alisikia kaarufu ka mdomoni. Wanawake punguzeni kunu. Wanasema kwamba kulikuwa na haja gani ya kibao jamani? Kama hujapenda kitendo ambacho amefanyiwa dada, basi gonga like hapa. Mtu umpige kofi. Ningecheka ila nikikumbuka nina deni naishiwa raha kabisa. Huyo bodyguard sasa, ila classmate wa wasema kuoga tu, kupiga mswaki pia. Yaani hawa wanajiona kama vile Mungu, kumbe na wenyewe pia watakufa. Nyie wasanii kumbukeni, sisi ndio tunawaweka mjini. Wasema sasa mbona bouncer akampa mbata jamani, sijapenda hata kidogo. Nyie mnaona hilo mbata ni sahihi kweli? Leo imeniuma sana. Popote ulipo naomba ni DM, nitakupa 10 la pole, maana umefanya jambo la upendo lakini umelipwa makofi. Unasema kwamba apunguze shobo kwa madam, kwani katumwa nini? Unasema kwamba mimi huwa najiuliza sana, hivi ulipiga picha na mtu maarufu baadaye inakusaidia nini? Maskini dada wa watu kaibika kwa ajili ya upendo wake, nimelia sana. Unasema kwamba msusi wa okay. Unasema kwamba nabanzi juu maskini, yeye akaenda kushow love kwa msanii wake lakini ameambulia makofi tu. Unasema kwamba kwa hiyo kumbe walirekodi da, hii dunia ndogo sana. Unasema kwamba wewe nyau pokea simu namba ngeni, mwisho 800, okay. Unasema kwamba wapunguzege shobo na wao, kwani kitu gani? Kwani lazima mimi wengine hata kuona live sijawahi kuona. Wasema bado usiamini Mtanzania unasumbuliwa na bando. Wasema kwamba mwacheni bana madamu wetu, mnataka amteke. Mimi nikifikiria hatua ya kumshobokea mtu hivyo, si bora tu ni mninyonge nife, kiranga kimemwisha.
Kwa wema gani haswa? Mtu kashajiishia unaleta shobo. Mimi kama au napita hadi aseme huyu anajiona. Wasema ameaibika dada watu maskini, ila pole mwaya. Wema naye kamekuwa kanafiki kweli kweli, eti amenikisi kwenye mdomo, wapi hata tujaona. Wasema ila bodyguard sasa ndo kumsindikiza na kibao, mimi sijapenda kwa kweli Juma. Sasa muongo huyu dada, eti mbona sijaona, ila kuna watu wana shobo za kijingajinga, kuchachuka bila sababu, aibu naiona mimi, kilichomshtua ni kikubwa mno. Wasema mkipendwa mnajishaua, lo, mbona mpo kama sisi tu jamani. Unadhani huyo dada akiona hivi atajisikia vizuri? Tezo lenu yeye mnajionaga nyie ni mafahali. Wasema kiembe mweswende kinachonyuma ifikapo 2000, ifikapo mwaka 3000 wote tutakuwa hatupo duniani. Sasa kwa nini huyo bouncer akampiga kibao cha makalio? Sasa kwamba umeomba picha, piga picha, ondoka jamani, hata ya mambo mengine hayatakiwi jamani, hicho kibao mimi sijapenda. Wasema mtu kabaki kishingo na bado anajiona ni Rihanna. Wasema kwa nini kwani kukubusu ni dhambi? Mtu mwenyewe umeshajiishia, lakini bado unaleta masharti mtu asikubusu. Wasema kwamba kile kibao cha yule kaka jamani, nimecheka. Wasema kwamba jamani, alitaka kumbusu shavuni, lakini yeye anasema ni mdomoni, yani Wema. Wasema kute hakupiga mswaki dada akahisi harufu, ndo maana amemzabua. Wasema mbona akaongea kwa sauti ya kawaida. Wasema kwamba ukute dada watu ni muwanga, ameenda kumwangia dada yetu Wema Sepetu. Bodyguard huo ambao unataka kuua mtoto wa watu kwa kweli sio vizuri, acha hizo mambo. Acha hizo mambo. Kwa hiyo Wema Sepetu anakuambia anataka kunibusu kwenye mdomo mimi maskini. Ningempiga mangumi, ningemtifua kweli kweli. Alikuwa anataka kunibusu kwa mdomo. Shabiki anafurahia kweli kweli, yeye amefurahia, lakini star akakataa kitendo kile ambacho alitaka kukifanya. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kama kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa more info. See, ciao.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts